7 ile ya mafuta, miezi 2 ilipita, contractors wote ikiwemo wa hapa walilipwa 42 billion Kenya shillings ili contractor warudi kwa barabara, wakatengeneze barabara. Na mwezi ujao yeye tena analipa contractors 65 billion Kenya shillings ili barabara zetu zote zinyoke na tupate barabara ambazo ziko na lami, tunaweza kusafirisha mifugo yetu, chakula yetu kwenda kwa soko. Sasa nyinyi watu wa Kibwezi niwaulize, nyinyi ni kazi gani mnataka? Mnataka siasa ya ukabila na uchochezi ama mnataka maendeleo? Siasa ya ukabila na uchochezi ama maendeleo? Si mnataka barabara? Mnataka stima? Mnataka maji? Mnataka mashule zijengwe na mpate pesa mfukoni, ambaye tumekuja kufanya siku ya leo. Kwa hivyo mimi naomba tushirikiane, kwa sababu hata wale wengine ambao tunashindana na wao, jana niliona they started a party that is very colorless, that is very disorganized and a very tasteless party. I want to tell you, all those who started those party, one of them is an impeached deputy president. The other one is a fired secretary general. And the last one is a sacked cabinet secretary. These are people who do not have integrity at all. These are people who are not for the benefit of the people of Kenya. These are people who have selfish interests. They rather hata wangetoka kwa hiyo chama yao wakuje waungane na Kalonzo Musyoka. Kwa sababu hii chama ya Kalonzo at least tunaona mahali inaelekea. Ile yao haina direction. They don't have any direction for the people of Kenya. So mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili tumalize hii ukabila. Na mimi kama mbunge wa Kitutu Chache North nimekuja hapa kwa sababu huyu Mutuse alimaliza ukabila Kenya. Na ukiangalia hawa watu wote wamekaa hapa mbele, hawa ni watu wamemaliza ukabila. Juzi alikuwa kwangu na ndio kwa maana tumefika hapa. Umekubaliana ya kwamba tutashirikiana pamoja. Tushirikiane na huyu Mutuse, mpatie yeye term ya pili, kwa sababu huko mbele mimi nikiwa rais, huyu Mutuse atakuwa naibu wangu. Si huyu Mutuse ametosha kuwa naibu wangu? Ametosha kuwa naibu wangu? Ama mmesema yeye atakuwa rais, alafu mimi nikuwe naibu wake? Akuwe rais, mimi nikuwe naibu wake? Hapana, huko mbele tutapanga. Kweli Wakisii hawajatosha nyinyi? Nyinyi hamuoni kama Wakisii wametosha? Hatujatosha bado? Hatujatosha bado? Share yetu iko kidogo. Share yetu iko kidogo. Si walisema hata yenu iko kidogo? Ama tutashikanisha share yetu ikuwe kubwa? Ama tutakuwa tumemaliza ukabila kupitia Mutuse? Mimi sina mengi ya kusema. Mimi pia nikitoka hapa munipange, kwa sababu mimi situmii ile fimbo ingine, mimi natumia ile nyepesi nyepesi namna hii namna hii namna hii namna hii, si ndio? Mimi situmii ile nzito, hii nyepesi inasaidia hivi, inatoa ile sura kama yangu, si ndio? Wamama mtanipanga leo leo, nikienda niende na mtu mmoja, niende na wazaliwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia ninatoa shilingi 150,000.
Huyo mheshimiwa kutoka kule Kisii anatosha. Yeye ametuongelesha